Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, watukufu wa Islam, karibuni katika chaneli yetu ya Nour Almustafa, na leo biidhnillahi taala tutazungumzia mada inayohusu nisfu Shaaban, yani nusu ya mwezi wa Shaaban, na tutazungumzia fadhila ambazo zinapatikana katika siku hii na usiku huu wa Lailatun Nisfi min Shaaban, na mambo gani ambayo mu'min anatakiwa ayafanye na kuwahimiza wenzake kuyafanya katika usiku huu. Watukufu wa Kiislamu, Lailatun Nisfi min Shaaban au usiku wa nisfu ya Shaaban ni usiku ambao wenye hadhi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyozungumza hayo wanazuoni. Na ni upi usiku huu wa Lailatun Nisfi min Shaaban? Usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban ni siku ya mwezi 14 kuamkia mwezi 15, ambao usiku huu wanasema wanazuoni ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupa fadhila kubwa, fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe viumbe wake ambao watarejea kwake kwa kutubu madhambi yao, isipokuwa yale madhambi makubwa tu. Na wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba fi lailati nisfi min Shaaban, yani usiku huo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe viumbe wake wote isipokuwa waja au viumbe wa aina tatu. Viumbe gani hao watatu? Akawataja qati'ur rahim, miongoni mwa hao ni mwenye kukata ukoo. Mtu mwenye kukata ukoo huyu atakuwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanasema wanazuoni kwamba mtu mwenye kukata ukoo amelaaniwa hata kama atakufa ndani ya Al-Kaaba. Ndani ya Al-Kaaba ni sehemu tukufu, na mtu kajitahidi akafika ndani ya Al-Kaaba si jambo dogo, lakini akiwa amekata ukoo, kwa hivyo mtu huyu hatosamehewa dhambi zake, hasatan katika huu usiku wa nisfu Shaaban na siku nyingine zozote ambayo akitubia basi pia toba yake haitokubaliwa. Mtu mwingine ambaye hatosamehewa dhambi zake ni mudminul khamr, mtu mlevi ambaye amezama katika maasi haya au katika kosa hili la kulewa. Mtu huyu pia hatosamehewa dhambi zake. Na mtu wa tatu ambaye hatosamehewa dhambi zake ni mushahin au mutashahin, ni ndugu ambao wanagombana baina yao, kuna ugomvi, hawapatani, basi na hawa pia hawatosamehewa. Na zimekuja riwaya tofauti tofauti katika kuwazungumzia watu hawa tuliowataja, na wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika wake katika hawa ambao wamegombana, atawaambia undhuru hadhaini hatta yastaliha, waachieni hao waja ambao wamegombana mpaka pale watakapopatana. Watakapopatana basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala atateremsha rehma zake kwao na kuwasamehe waja hao. Watukufu wa Kiislamu, usiku huu wa nisfu Shaaban, kwa hivyo wanasema kwamba ni mambo gani tunatakiwa tuyafanye? Tueleza wanazuoni tunatakiwa kukithirisha ibada. Miongoni mwa ibada hizo ni kuswali, kuleta tasbih, tahlil, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasatan kwani mwezi huu wa Shaaban ni kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fadhila za mwezi huu wa Shaaban, akauzungumzia na mwezi wa Ramadhan pamoja na wa Rajab, akasema Rajabun shahrullah Rajab ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo tukithirishe kurejea kwake, au wanasema ni shahru tauba, ni mwezi wa tauba. Wa Shaaban shahri, akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Shaaban ni wangu mimi. Kwa nini Mtume akaunasibisha mwezi wa Shaaban wake yeye? Kwamba wanasema wanazuoni kwamba ndani ya mwezi wa Shaaban ndimo ilipoteremka aya ambayo wanasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, kwamba tukithirishe kumswalia Mtume katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Na zimepokelewa baadhi ya riwayat kutoka kwa baadhi ya wanazuoni wakubwa walipoulizwa juu ya fadhila za kumswalia Mtume au walipokuwa wanazungumzia katika dawa au shifaa ya mabalaa tofauti na kinga ya mabalaa haya yanayoteremka duniani, wakasema kwamba miongoni mwa kinga za mabalaa kama haya, mithli mfano wa taun, maradhi yanayoenea haya, mfano maradhi ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi, mfano ya corona na mengineyo, wakasema ni kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Shaaban ni mwezi ambao wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunatakiwa tukithirishe katika usiku wa nisfu Shaaban ibada tofauti tofauti, na miongoni mwa hizo ni adhkar, kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ni dhikri ambayo maarufu hii, takiwa tuikithirishe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pia rabbi ighfirli warhamni wa atubu alayya, na nyuradi nyinginezo nyingi. Na kusimama usiku huu pia ni katika jambo tukufu, na wanazuoni waliotangulia wema wametuwekea taratibu au mambo ambayo ni yanapendeza kuyafanya katika usiku huu wa nisfu Shaaban. Miongoni mwa hayo ni dua tofauti tofauti, lakini miongoni mwa hizo ni kusoma suratu Yasin mara tatu. Utasoma mara ya kwanza kwa nia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongezee umri wako uwe mrefu hapa duniani katika kufanya mambo yaliyokuwa kheri. Na nia utaisoma mara ya pili kwa nia Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongezee riziki zako hapa duniani. Na utaisoma mara ya tatu suratu Yasin kwa nia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na mabalaa tofauti tofauti yanayoteremka hapa duniani. Na baada ya kusoma hizo Yasin mara tatu, kwa hivyo kuna dua tofauti tofauti ambazo mashekhe zetu na wanazuoni wametuelekeza ambazo zinasoma katika baadhi ya misikiti hapa kwetu Zanzibar na maeneo tofauti tofauti. Lakini kwa wakati wetu tuliokuwa nao huu sasa, kwa hivyo inawezekana zisome dua hizi. Kwa hivyo unaweza ukasoma hizi Yasin tatu kwa hizo nia ambazo tumezieleza. Na tukija katika siku yenyewe, siku ya 15, wanasema wanazuoni katika mambo ambayo yanasuniwa katika siku hii, yani mchana wake huu, inasuniwa kufunga, kutoa sadaka, tausia ala aliyal, yani kuwapelekea chakula kizuri watu wako wa nyumbani na kutoa sadaka na mambo. Kwa hivyo unapopeleka chakula nyumbani kwako, kwa hivyo unakuwa umetekeleza wajibu wa kupeleka chakula nyumbani, lakini pia unakuwa unapata ujira wa sadaka. Kwa hivyo hayo ni miongoni mwa mambo tofauti tofauti ambayo yanasuniwa katika huu usiku wa Lailatul Nisfi Shaaban pamoja na mchana wake. Na pia katika jambo ambalo linahusiana na munasaba huu ni suala la kufunga hii siku ya 15 katika mwezi wa Shaaban. Je, inafaa kufunga siku hii? Kwa sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo nasema idha ntasafa Shaaban fala tasumu, itakapofika siku ya 15 au itakapofika nusu ya mwezi wa Shaaban, kwa hivyo msifunge. Hili ni katazo, na katazo hili wanasema wanazuoni linafanya kazi kuanzia mwezi 16. Kwa hivyo siku ya mwezi 15 ambayo ndio siku ya nusu ya Shaaban inafaa kufunga. Ama kuanzia mwezi 16 kuendelea mbele, kwa hivyo hapo hutoruhusika kufunga funga ya sunna isipokuwa kwa masharti.
Ikiwa unataka kufunga kuanzia mwezi 16 kwenda mbele, kwa hivyo itakulazimu uanze kufunga siku ya nyuma yake. Mfano uanze kufunga siku ya 15, kwa hivyo utaruhusika kuendelea 16 na mpaka utakapofika mwisho wa mwezi, au utaanza 14, 15, 16 na kuendelea. Na haya ni masiku meupe wanasema, ambayo unasuniwa kufunga ayyamul bidh, mwezi 13, 14 na 15. Lakini pia katika nisfu Shaaban anaruhusika kufunga mtu ambaye ana deni la Ramadhani iliyopita hakulilipa mpaka imefika Shaaban, kwa hivyo anaruhusika yeye kufunga. Lakini pia mtu ambaye kaweka nadhiri ya kufunga na ikaangukia nadhiri ile katika hii nisfu Shaaban au masiku katika mwezi huu wa Shaaban, kwa hivyo mtu huyo pia anaruhusika kufunga. Hivyo tujitahidini sana katika usiku huu wa Shaaban, nisfu Shaaban na mchana wake, kwa kufanya hizi ibada, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi atuondolee haya mabalaa yaliyopo hapa duniani ambayo yameenea, maradhi tofauti tofauti, njaa, mvua kali, mafuriko. Kwa hivyo yote ni mabalaa tofauti tofauti. Kwa hivyo yataondoka kwa kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumuomba na kukithirisha hizi ibada kama tulioelezewa nyuradi tofauti tofauti, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengineyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kila la kheri, tuwe katika waja ambao wanarejea kwake kwa kutubia, na atukubalie tauba zetu, kwani yeye ni muweza wa kila jambo. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbuhu wa yardah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.